Sir, mambo vipi jamani? Hope mtakuwa mko poa. Nataka leo niwaambie tena, ogopa wapotoshaji, ogopa watu wanaokukatisha tamaa, usije maisha ya nje. Kama maisha ya nje ni bei ghali, hamna pesa, kwa nini wao wapo hapa bado hawajarudi huko Tanzania? Au kwa nini wakija huko Tanzania hawakai tena huko huko wakaendelea na maisha yao, wanarudi tena huko, wanafuata nini? Wanakukatisha tamaa wewe, wakwambia kwamba huko maisha ni expensive, unafanya kazi, pesa zote zinaenda kwenye kulipa bills, unalipa huku, unalipa kule, unalipa. Yeye kwa nini kang'ang'ania? Asingerudi nyumbani mpaka sasa hivi ameng'ang'ania huko. Maisha bwana hapa ni kuchagua. Unachagua wewe mwenyewe maisha gani unaotaka kuishi. Ukitaka kuishi mjini kama hapa, mbona hapa niko town. Hii ni mjini. Of course maisha yatakuwa ni expensive. Maisha yatakuwa yapo juu kwa sababu unataka kukaa mjini kuna majengo haya mazuri. Ha? Lakini kuna video nimepost hapo TikTok before. Kwa nini ukiishi maisha ya kawaida unatengeneza labda milioni 12, 16 kwa mwezi? Eh? Ukiishi maisha ya kawaida unaweza kulipa chumba chako tu milioni kama 2 katika milioni 14. Tuseme unatengeneza milioni 14, japokuwa una uwezo kutengeneza zaidi ya hiyo. Tufanye unatengeneza milioni 14. Chumba chako unalipa milioni 2. Ha? Chakula unakula milioni 1. Umebakiwa na shilingi ngapi? Milioni 11. Milioni 10, milioni 1 toa ile labda umewatumia huko Bongo familia yako 500,000, wewe mwenyewe ile 500,000 umetamani ice cream, umetamani kula nje sometime, unajitoa unaenda unakula. Una save karibia milioni 10 nzima. Haya sasa, katika hiyo milioni 10 usijiongezee bili. Na naposema usijiongezee bili namaanisha nini? Unapokea katika mji wa New York City kama huu hapa naokaa mimi, huu mji huu ni mji wa New York. Huu mji sio lazima na wewe tu uwe na gari kama hii, uwe na gari kama hiyo, uwe na gari kama hiyo. Sio lazima kuwa na gari. Ushaona? Una uwezo wa kupanda matreni, mabasi yamejaa kila sehemu. Maisha yako yakaenda vizuri. Kama mimi sina gari, natembelea baskeli hapa, na baskeli. Lakini Bongo nina magari, nina manyumba, na kila kitu ninachotaka. Marekani hapa nilikuwa na magari, kila kitu ninachotaka, lakini nimeona kama yote hayana thamani, kumbe ni unatupa pesa. Kwa sababu Marekani ukiwa na gari unalipa insurance kila mwezi. Insurance inakuja labda milioni 1, milioni 1.5, inategemea na rekodi yako ya driver, ya kuendesha magari. Una rekodi gani? Ukiwa na rekodi mbaya unachajiwa zaidi insurance. Haya, hapo ukiwa na gari sasa, hela nyingine insurance kila mwezi inaondoka labda milioni 1 mbaya. Kwa nini uwe na gari wakati usafiri public zimejaa kibao? Epusha bili za kijinga. Ndio maana watu wengi akili hawana, wanasema maisha eti ya nje expensive, maisha ya nje yako hivi yako vile, kwa sababu hawajui jinsi ya kuishi, wanajiongezea mabills ambayo hayana kichwa wala miguu. Gari la nini hapa New York wewe? Kwa mfano, unahitaji gari la nini hapa New York? Unaenda nalo wapi? Parking zenye hizi shida zote, parking shida hapa. Hawa wote wanapaki, wanalipa hela kibao kupaki hapa. Na ukichelewa kidogo tu kuna polisi hao, kwa sababu wao wanadili na parking tu hizi. Umeona, wanakuja fast wanakuwekea tiketi. Kwa hiyo unajikuta wewe ukiwa na gari hapa kila mwezi tiketi tu unaweza ukalipa hata dola 300 mia ngapi, plus na insurance karibia 800 na katika, plus na ile gari sasa inategemea umeipata vipi, umeinunua cash au umeinunua ya mkopo. Kama ya mkopo unalipa bado dola 500 pia nyingine hiyo mbaya. Mabili hayo ushajiongezea mpaka hapo. Mabili kibao, una chat chat na mademu huko Bongo, mademu kibao karibia 10 sijui 20. Wote wanakuombaomba hela. Yaani zile mambo za kujiongeza ongezea bili kibao zile ndo zinakufanya wewe utaona maisha hapa sio. Lakini kama utakuwa na malengo yako, utakuwa unajielewa, utakuwa umejipanga vizuri, maisha hapa ndiyo, na utakuwa unakusave, una uwezo kusave pesa nyingi sana. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, msisikilize watu wanaowakatisha tamaa ya kuja maisha ya nje. Maisha ya nje pesa ipo, watu wanalipwa vizuri na wanaishi vizuri. Ndio nawaambia hivyo. Mulielewe hilo. Maisha yapo mazuri tu, watu wanalipwa vizuri na wanatengeneza pesa na maisha yao yanakwenda vizuri. Bwana. Kwa ndugu yangu, kama umetamani madini kama haya zaidi, nenda kwenye Instagram yangu subscribers inaitwa Official Dullah Star. Nenda kwenye Instagram yangu inaitwa Official Dullah Star. Bonyeza neno subscribe, lipia pale 46,000, utakuwa unapata madini kama haya kila siku ya Mungu. Natema madini pale, natema cheche. Na umeona huyo polisi kama huyu? Huyu ni wale wa tiketi wale. Paki vibaya tu nakupiga tiketi ndugu yangu. Kipaki gari ovyo tu kupiga tiketi. Kwa hiyo yule mtu kujiongezea maisha bills ni yeye mwenyewe maisha aliyochagua. Jamaa apiga zake kazi huyo. Fresh kabisa maisha yake anaenda. Kwa hiyo bwana, msikatishwe katishwe tamaa tu kiboya boya. Na wewe tunaenda unakatakata kabisa tamaa kiboya boya. Fanya hivi sasa. Subscribe kwenye Instagram yangu hapa sasa hivi, fungua profile yangu. Bonyeza neno subscribe, Lipia 46,000 usio unamisi madini kama haya yote ambayo unayatema kila kukicha, kila siku. Tuko pamoja ndugu zangu, muwe na siku njema. Jumapili imetulia kabisa hapa, na kama uko tayari kuanza maprocess ya mavisa unicheki, tuanze process. Unataka mialiko nicheki, tufanye mpango wa mialiko, tutakupa price, kila kitu. Tuko pamoja.